Okay, kuwa na vyeti vingi au elimu nyingi sio kufanikiwa katika maisha, ila kudili na kitu ambacho kiko ndani yako na kinakusukuma kukifanya ndio mafanikio yako. Watu wengi wanatafuta elimu, wanatafuta nafasi na wengine wanatafuta ajira kwa kupitia elimu, kwa sababu wameaminishwa kwamba hapa ndiko kwenye nafasi. Hawajui kwamba nafasi inatengenezwa na mtu na mtu ni wewe. Jua ajira yoyote iko ndani yako. Ukijua kwamba ajira iko ndani yako, wewe hutofanya mambo kwa sababu kuna nafasi, na hizo nafasi zimetengenezwa na mtu. Kwa kujua kwamba nafasi zimetengenezwa na mtu, so wewe inabidi ujipambanie katika maarifa na kujua kipi kilichomo ndani yako na kipi ambacho jamii hakipo, na kukiweka katika fursa ili watu wengine wapate ajira. Usifanye kwa sababu watu wanafanya. Usifanye mambo ambayo si usifanye mambo ambayo watu wanaamini ukiyafanya yatakuwa yana nafasi kwako ya kukuinua na kukiacha kilichomo sahihi na ndani yako. Jua cha sahihi katika maisha yako ndio kitakuwa kitakuongoza katika maisha yako. Angalia watu wengi ambao wamepata vyeti, ambao wamesoma sana, lakini wameishia kukifanya kile kitu ambacho kiko ndani yao. Jua hiyo, kuwa na elimu nyingi, kuwa na maarifa mengi ambayo hayatakusaidia katika maisha yako ni kupoteza muda, na ukipoteza muda sasa, kesho yako itakuwa ni sio nzuri, kwa sababu ulipoteza muda sasa. Hebu tumia kilichomo ndani yako na kukifanya cha thamani ili watu wajivunie kwa jinsi ambavyo wewe ulivyo. Usikimbilie visivyo vya kwako, kwa sababu ukikimbilia visivyo vya kwako hutopata kile ambacho unapaswa kukipata. Hicho ndicho.